Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ndugu zangu wanahabari pamoja na mashehe, maimamu wa misikiti na maduati wa Kiislamu, karibuni sana katika semina ya kielimu ya muda wa siku 3 ambayo inafanyika hapa Dar es Salaam chini ya ofisi ya Mulhaq Dini wa ubalozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania. Semina hii inalenga kuwaongezea maarifa au kuwakumbusha mashehe na maduati ambao wanapambana siku zote katika kufanya shughuli zao za kuiongoza jamii kwenye maadili mema ambayo yanahimizwa na dini yetu ya Kiislamu. Semina hii itajikita zaidi katika fani ya akida, kwa maana ya tauhidi na itikadi ya Kiislamu. Kama tunavyofahamu, akida ndiyo msingi madhubuti wa Uislamu wetu. Tunafahamu sote kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia muda mrefu sana, zaidi ya miaka 13, akijenga msingi huu wa akida pale Maka kabla hajaenda Madina. Na hii yote ni kwa sababu ya umuhimu mkubwa uliopo katika msingi huu wa akida. Tukifanikiwa kuutendea haki msingi huu, maana yake hizi changamoto zote tunazokabiliana nazo katika jamii za umomonyoko wa maadili, tabia ngumu ambazo zinajaa na vurugu zinazoingia katika jamii, tukipambana nazo vurugu hizi kupitia akida ya Kiislamu, msingi huu, basi insha Allah tuna matarajio makubwa ya kufanikiwa na kuiongoza jamii kule kunakotakiwa. Kwa hiyo lengo la semina hii ni kuwakumbusha maduati au kuwajengea uwezo wa kinamna gani ya kuifikisha au kuujenga msingi huu kwetu sisi wenyewe, lakini pia kwa wale tunaoongoza. Kwa hiyo hii ni semina kwa muda wa siku 3 ambayo inaendeshwa na mashehe wabobezi katika fani hii ya akida, ambao mashehe wamekuja kutoka nchini Saudi Arabia, watakuwepo hapa kwa muda wa siku 3 kwa ajili ya kuzungumza na mashehe na maduati katika msingi huu. Na huu ni mwendelezo, yani hii ni semina ya pili ambayo inafanyika hapa Dar es Salaam, na lengo ni lile lile, ni kujenga uwezo, kwa sababu jambo lolote ile lazima kila wakati muwe mnakutana, mnabadilishana mawazo, mnaongezeana vile vitu ambavyo vina upungufu ili tuweze kujiboresha. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kujinoa. Tunajinoa katika upande huu ambao maudhui hii ya semina yetu, ili tuweze kuwa bora zaidi na tuweze kukabiliana na changamoto ambazo zinaikabili jamii yetu. Kwa kusema kweli, ndugu zangu, yani changamoto tulizonazo kwenye jamii yetu hakuna yoyote yule ambaye anaweza kupambana nazo, ukweli wa kupambana nazo zaidi yetu sisi mashehe na maduati na maimamu. Hao wengine wote wanapiga kelele tu, lakini sisi ndio ambao tunaweza tukaiongoza jamii kule ambako kunatakiwa, kwa sababu kile kisichofaa tutawaambia hakifai, kile ambacho kinafaa ni kwamba tutawaambia hiki ndicho kinachofaa. Na vyombo vya habari tunaomba tufikishie haya ambayo mashehe wanayafanya kwa jamii, tusaidiane nao ili ujumbe huu uweze kufika kwa watu wote, ili tuweze kupambana na changamoto ambazo tunakabiliana nazo kwenye jamii yetu. Haya ndio malengo makubwa ya semina yetu, ni kujengeana uwezo ili tuweze kuwa bora zaidi katika shughuli zetu. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.